Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waliyyi salihin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam wa ba'd. Ikhwata alkiram, naendelea kusikiliza na kufuatilia durusi zetu hizi za tafsiri ya Qur'an, na leo tukiwa tunaendelea na Suratul Fajr ambayo sura hii ni sura iliyobeba aya 30, na insha Allah tutaigawa sehemu mbili ili tusiwachoshe na kuweza kuzingatia yale ambayo yatakuwa yamehodhiwa katika sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri, naapa kwa alfajiri au naapa kwa wakati wa alfajiri. Kama tulivyotangulia kusema kwamba Allah peke yake ndiye mwenye uwezo, lakini ndiye anastahiki kuwapia chochote anachokitaka, bali sisi tunampaka katika kuwapa. Hatuwezi kuwapia chochote, bali sisi tunamwapia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye Allah anaapia nyakati mbalimbali, anaapia vitu kama ambavyo mwenyewe amedhamiria na kukusudia kwa ajili fulani au kwa hikma yake. Walfajiri, na hapa kwa wakati wa alfajiri, walayalin ashrin, na kwa masiku 10. Maana yake pia akaapia masiku 10. Masiku 10 yapi hayo ambayo Mwenyezi Mungu anayaapia? Ni yale masiku ya Dhulhijja mfunguo tatu, kuanzia mwezi mosi hadi mwezi 10. Allah akaapia kwa misiku au masiku 10. Washafi'i, na hapo kwa vitu viwili viwili, walwatri, na vitu kimoja kimoja. Allah kaapia washafi'i, nambari shufwa tunaziita, ya nambari za mbili mbili, walwatri, na akaapia Mwenyezi Mungu kwa nambari witri. Washafi'i, na hapa kwa nambari mbili mbili, walwatri, na nambari witri. Na kwa nini Mwenyezi Mungu hapo wanawachuoni katuambia kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba ametuumba pea mbili, wa khalaqnakum azwaja, kila kitu kina pande mbili, kuna usiku kuna mchana, kuna juu kuna chini, kuna kulia kuna kushoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia vitu vya mgawanyiko wa mbili mbili, lakini pia akaapia nambari witri. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nambari witri, nambari moja. Allah ni mmoja. Kwa hiyo akaapia, na hivyo ndivyo wanachuoni walivyotuelekeza katika kuitafsiri aya kama hiyo. Washafi'i, na hapa kwa nambari mbili mbili, walwatri, na hapa kwa nambari moja moja, au kwa kitu kimoja kimoja. Walaili, na hapa kwa usiku, idha yasri, unapopita. Walaili, na hapa kwa usiku, idha yasri, unapopita. Hal fi dhalika, je muna katika hayo, qasamun, qasamun, kiapo, lidhi hijrin, kwa mwenye akili. Hal fi dhalika, je muna katika hayo, qasamun, kiapo, lidhi hijrin, kwa mwenye akili. Yani Mwenyezi Mungu anakusudia katika viapo hivyo, je ni viapo ambavyo vina mantiki kuweza kuapiwa kwa mwenye akili? Bila shaka kwa mwenye akili ataona kwamba viapo hivyo Allah ameviapia vinapostahiki kabisa. Akiuapia usiku, maana yake anaapia una mambo yake usiku. Akiapia alfajiri, ina mambo yake na ana maana yake kubwa, lakini hawatambui isipokuwa wale ambao wanatafakari vizuri na ambao wanazingatia mambo. Kwa hiyo akauliza Allah, jawabu lake lipo wazi, anatuzindua sisi tu. Hal fi dhalika, je muna katika hayo, qasamun, kiapo, lidhi hijrin, kwa mwenye akili. Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad. Aya 6 Allah anasema alam tara, je hukuona wewe, kaifa faala rabbuka bi'ad, jinsi Mola wako alivyowafanya watu wa Ad. Jinsi Mola wako alivyowafanya watu wa Ad. Watu wa Ad ni watu wa Nabiyullahi Hud alayhi salatu wassalam, wakiitwa watu wa Ad, qaumu Ad. Naam, alam tara, je hukuona wewe, kaifa faala rabbuka bi'ad, jinsi alivyowafanya Mola wako watu wa Ad. Iram, watu wa Iram. Iram ni asili ya babu zao, akiitwa Iram, babu yao hao watu wa Ad akiitwa Iram. Iram kwa tunatafsiri Iram, watu wa Iram, dhati al-imad, wenye majumba marefu marefu.
Iram, watu wa Iram, dhatil imad, wenye majumba marefu marefu. Allati, watu ambao lam yukhlaq, hawajapata kuumbwa, mithluha, mfano wake, fil biladi, katika miji mingine. Allati, watu ambao lam yukhlaq, hawajapata kuumbwa, mithluha, mfano wake au mfano watu hao, fil biladi, katika miji mingine. Jinsi walivyokuwa wakubwa, jinsi walivyokuwa na maumbile makubwa na walivyokuwa na nguvu, haijapata kutokea. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza na kutuambia kwamba hawajapata kuumbwa mfano wake katika miji mingine. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akawazungumzia watu wa Thamud aya 9 akisema wa Thamud, na watu wa Thamud. Watu wa Thamud ni watu wa Nabiiullah Salih alayhi salatu wassalam. Nabii Salih kaumu yake, watu wake wakiitwa kaumu Thamud. Thamud. Wa Thamud, na watu wa Thamud, alladhina, ambao jabu sakhra bilwad, walichonga majabali katika mabonde. Wa Thamud, na watu wa Thamud, alladhina, ambao jabu sakhra bilwad, walichonga majabali katika mabonde. Wao hawa walikuwa wanatumia mikono yao kuyachonga majabali na kutengeneza majumba na kukata milango na kutengeneza, yani nyumba zao wakiziswarifu kwa nguvu zao, hawahitaji zana yoyote. Hawa walikuwa na nguvu na ni watu ambao Allah kawasifia namna walivyokuwa wakijenga, na mijengo yao ilikuwa haina mfano. Naam. Wakichonga majabali katika mabonde. Wa Firauna, na watu wa Firaun, dhil autadi, wenye vigingi. Wa Firauna, na watu wa Firaun, dhil autadi, wenye vigingi. Vigingi vinakusudiwa ni zile pyramids ambazo ni majengo yale ya pembe tatu ambayo yanapatikana katika nchi ya Misri, yaliyojengwa na watu wa Firaun. Mpaka leo yapo, na wanasayansi wamejaribu kuchunguza na kuangalia ule materials ambayo yametumika kuijengea ile tufali tu ya majengo yale. Kwa kweli haina mfano wala haipimiki namna ilivyokuwa madhubuti na imara tangu miaka hiyo ya Nabii Allah Musa alayhi salam mpaka leo mijengo hiyo ipo, na ukiingia kwenye Google ukisearch pyramids utakuta majengo hayo yapo na yalijengwa na watu hao wa Firaun. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa Firaun, na watu wa Firaun, dhil autadi, wenye vigingi, alladhina, ambao taghau fil bilad, walichupa mipaka katika miji. Alladhina, ambao taghau fil bilad, walichupa mipaka katika miji. Mipaka yao ilichupa vipi? Walichupa kwa kufanya dhambi na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadi Firauna mwenyewe akafikia kujiita Mungu. Naam. Alladhina, ambao taghaw fil bilad, walichupa mipaka katika miji, fa aktharu fiha alfasad, na wakafanya wingi katika hiyo miji uharibifu. Fa aktharu, na wakafanya wingi, fiha, katika miji hiyo, alfasad, ya ufisadi, ya uharibifu. Walifanya wingi wa ufisadi katika miji. Fasabba alaihim rabbuka, akawapiga Mola wako juu yao sauta adhab, mijeledi ya adhabu. Fasabba alaihim rabbuka, akawapiga juu yao Mola wako sauta adhab, mijeledi ya adhabu. Mjeledi wa adhabu maana yake ni maangamizi ambayo Mwenyezi Mungu aliwapitishia watu hao kwa yale matendo yao ambayo waliyafanya. Na tuimalizie kwa awamu hii mwanzo aya 14 inasema inna rabbaka, hakika Mola wako, labil mirsad, ni mwenye kuwavizia. Inna rabbaka, hakika Mola wako, labil mirsad, ni mwenye kuwavizia. Na maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawangojea tu, sio kama anawavizia hatawapata au anawatafuta kwa tabu. Hapana, kuwavizia inayokusudiwa hapa maana yake yupo anawangojea tu waingie katika zoni zake, waingie katika hatua ya wao kufika kwenye hukumu, ili akawahukumu namna anavyotaka kwa mujibu wa matendo yao ambayo walikuwa ni wenye kuyatenda. Insha Allah Taala, kwa leo tutafikia hapa aya 14 hizi. Sehemu ya pili tutaimalizia aya 15 hadi aya 30. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam, wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.